Ambayo baada ya muda tunakwenda kushuhudia. Na hii kazi ya kushuhudia ndiyo kazi ambayo Yesu anaiangalia sana, kwa sababu hata yeye alipokuwa amekuja alienda huku na kule. Ni habari njema tunayoipeleka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mwambie mwenzako kwamba karibu katikati ya ibada hii, na uwe na amani na furaha. Wewe ndiye Bwana aliyekukusudia. Hebu tumpe Yesu makofi na vigelegele, tumpe Yesu makofi na vigelegele. Niombe kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kulibariki jina lako kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Mungu wa mbingu na nchi, umekuwepo pamoja nasi katika mji huu Bwana. Ninajua una makusudi ya kuwaponya watu mbalimbali, e Jehova. Asante Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa kuwepo mahali hapa Bwana. Asante kwa kazi njema hii. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Asante Mungu kwa uzima uliyetupatia. Baba, ninaliinua na kulibariki jina lako kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, katika jina la Yesu liye Bwana na Mwokozi wetu, nikiomba na kuamini, wote tuseme amen. Basi moja kwa moja twende kwenye somo. Aha. Jina langu naitwa Mchungaji Sauli Chomo. Jina langu naitwa Mchungaji Sauli Chomo. Basi baada ya kujitambulisha, ninaomba moja kwa moja twende kwenye somo letu la siku hii ya leo. Kichwa cha somo: kuwaleta watu kwa Yesu. Wale mnaoandika, kuwaleta watu kwa Yesu. Kuwaleta watu kwa Yesu. Kichwa cha somo, kuwaleta watu kwa Yesu. Jambo la kuwaleta watu kwa Yesu ni agizo la Yesu mwenyewe alituagiza. Amina. Ni agizo la Yesu mwenyewe alituagiza. Agizo, ukiagizwa kitu unaingia kufanya. Amina. Ukiagizwa kitu, agizo halina kujadiliana. Mkubwa akisema kaniletee kitu fulani, lazima utoke uende ukalete. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ni agizo. Maana ni agizo. Kwa hiyo sisi sote tumepewa agizo na Bwana kwamba kawalete watu. Na mahali hapa kuna watu wengi ambao hawajasikia habari njema, lakini wengine walisikia habari njema, yamkini wamerudi nyuma ama wamepoa kwa namna mbalimbali, lakini kwa sababu Bwana ametuleta kwa makusudi mahali hapa, ni sehemu mojawapo ambayo wengine wanakwenda kusimama na wengine wanakwenda kuokolewa na wengine wanakwenda kupona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Injili ya Marko sura ile ya 16 tukianzia mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Injili ya Marko sura ile ya 16 kuanzia mstari ule wa 15 mpaka ule wa 20. Hapa tunaona agizo la Bwana Yesu mwenyewe. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, Jina langu watatoa pepo. Amina. Watasema kwa lugha mpya, hata wakishika watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Ile 19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ni agizo, lakini ambacho tunachoangalia sana kule kutoka. Hata huu mkutano ni wengi, wengi sana walipata habari ya kwamba tunatakiwa tuende kuna kongamano kule Ifumu, Chunya, lakini shida ikawa ni kutoka. Hebu wewe uliotoka na ukafika mahali hapa, hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa baraka hizo. Maana hata wengine wako jirani tu mahali hapa, lakini wameshindwa kutoka. Wameshindwa kutoka. Wako jirani tu na miji hii, wameshindwa kutoka. Kutoka ni neema nayo pia. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka nayo ni neema. Usije ukawaona watu wamefika mahali hapa, wameacha shughuli mbalimbali, lakini wamesikia lile agizo na wakatii na wametoka. Wamesikia lile agizo, wameacha kila kitu na wakatoka. Wamesikia agizo, wameacha kila shughuli na wametoka. Hebu tujipongeze katika haya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine tunapokwenda kushuhudia, ninaanza kuzungumzia kushuhudia, si umetoka? Amina. Na tayari tutakwenda kushuhudia. Mtu anaweza kajiuliza, nitaandaa maneno gani ambayo nitakayozungumza na wale watu? Ninajipangeje ili nizungumze na wale watu? Lakini ile tu ulivyokubali ukafika mahali hapo, nataka niseme kitu kimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Ushuhuda wa mtu ndio una nguvu sana kuliko mambo mengine. Ushuhuda wa kwako una nguvu sana kuliko mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ushuhuda haujipingi. Utakapokwenda kwa mtu anaumwa, ukamshuhudia ukasema, mimi nilikuwa na tatizo kama hili na hili, na anavyokuangalia, au nasema mimi niliwahi lazwa kwa muda mrefu, au mimi nilikuwa ninaumwa kansa au kisukari, lakini mimi nimefika mpaka penu hapa, Mungu ameniponya, na nakuangalia na kweli umeshapona na unatembea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ushuhuda wa mtu una nguvu, kwa sababu ndivyo alivyo na mwanzoni ndivyo alikuwa yale anayoyasema. Sasa anazungumza kitu ambacho ametoka kule, amepokea kitu kipya. Hata kama hujabeba Biblia, lakini umebeba maneno ya ushindi Yesu alivyokutoa kule na alivyokusimamisha. Huo ni ushuhuda, una nguvu sana. Tuliona jana mwimbaji mmoja mahali hapa alipotoa ushuhuda alikotokea na Mungu alivyomponya na mahali alipo hapa na alivyosafiri. Niliona waumini wengi ule ushuhuda ukawagusa kwamba kweli kumbe Mungu yupo. Hebu tumupe Yesu makofi katika eneo hilo, tumupe Yesu makofi. Ushuhuda wa mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ushuhuda wa mtu una nguvu sana. Hebu tuangalie ushuhuda wa mama mmoja aliyekutana na Yesu nyakati zile. Matendo yake yalikuwa ya kutisha, lakini alipokutana na Yesu tunaona kwamba ushuhuda wake watu wengi walimfuata. Watu wengi walimfuata yule Msamaria. Yule Msamaria, watu wengi walimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi walimfuata mno. Naomba moja some ile Yohana sura ya 4 mstari wa 28 mpaka wa 30. Injili ya Yohana. Aliyepata moja somo. Yohana sura ile ya 4 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Habari za Msamaria.
Ninasoma.
Amen.
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, "Njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, yamkini huyu kuwa ndiye Kristo?" Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, "Rabi, ule." Wakamwambia, "Rabi, ule." Akawaambia, "Mimi ninacho chakula msichokijua ninyi." Basi wanafunzi wake wakasemezana, "Je, mtu amemletea chakula?" Yesu akawaambia, "Chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake." Amen.
Amen. Habari ya huyu Msamaria, ushuhuda wake baada ya kukutana tu na Yesu, alivyoingia kule mjini, tunaona kwamba watu wengi walimwendea, maana walimfahamu, alafu akapata mabadiliko. Yale mabadiliko na ile nguvu aliyoipata, na ndiyo aliyowaambia, anasema njoni muone niwaambie habari za mtu huyu niliyekutana naye, ambaye huyu mtu ameniambia mambo yote, yani maisha yangu yote. Na watu wakawa wanamsogelea, na watu wakawa wanamsogelea. Wakati wanamsogelea, akaanza kuambia habari za Yesu. Hebu tumupe Yesu makofi. Tumupe Yesu makofi tena na vigelegele watu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachotaka kuzungumza, wakati mwingine tutakwenda kushuhudia tukakutana na mtu. Tumezoea nyakati za nyuma kwamba mtu ambaye ameokoka karibuni hawezi naye akaenda kushuhudia kwa sababu hana neno. Lakini kwa habari ya Yesu alivyokutana na yule, kwa habari ya huyu Msamaria, kuna kitu anachotufundisha. Ni siku hiyo hiyo, ni siku hiyo hiyo baada ya kupokea, naye aliingia kwenye utumishi. Aliingia moja kwa moja kwenye utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mtu aliyeokoka anakuwa na nguvu mahali pale ya Roho Mtakatifu. Anakuwa tena na hofu ya Mungu. Anakuwa tena haogopi kusema habari kwa sababu mambo yake yamebadilika kwa wakati huo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoacha, wakati mwingine tunasema ngoja akae kwa muda mrefu, akae, anapoa. Anapoa. Hii hata tutakapokuwepo na mahali pengine, wale wale ndio wa kuwatumia. Ambaye ameokoka anaingizwa moja kwa moja kwa ajili ya utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Atawashuhudia na wengine Ambao yeye anafahamu wanapopita, ambao yeye anafahamu huko walikuwa wanafanya nini. Ni vigumu sana labda wakati mwingine ukasema wewe, lakini yeye atakaposema anakuwa anafahamu. Na wale wanapomwangalia, maana walikuwa pamoja naye, sasa wanapomwangalia hatua zile alizovuka, nao wanaamini, nao wanaamini, nao wanamfuata, nao wanaamini, nao wanamfuata. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha nyingine tuseme, yani baada ya kuokolewa tu akafanyika kuwa mwinjilisti, kuwa ni mwinjilisti. Ameokoka tu, amempokea Yesu. Hatua inayofuata ni kwenda kufanyika kuwa ni mwinjilisti. Kwa hiyo na sisi tumekuja mahali hapa, asante kwa agizo la Yesu, asante kwa sababu tumekuwepo mahali hapa, na sisi tunaondoka mahali hapa, tunakwenda kushuhudia kwa watu mbalimbali. Wale watu tutakapowapata kesho, tunaongozana nao, nao wanatupeleka mahali kwingine, kwa rafiki zao au kwa ndugu zao, kwa rafiki zao au kwa ndugu zao. Mlevi anajua wanakaa wapi. Jina la Bwana libarikiwa. Na yani yoyote anafahamu mazingira ya mwenzake, na kule walikuwa na kundi, na kule walikuwa na wenzao, na kule kuna mambo waliokuwa wanapanga, na kule kuna vyama mbalimbali. Sasa yeye amefunguliwa, yeye amepona, kwa hiyo huyo anaweza akaelekeza. Kwa hiyo tukashangaa kanisa linakuwa na kanisa linaongezeka, kanisa linakuwa na kanisa linaongezeka, na mahali hapa kanisa litakuwa na kanisa linakwenda kuongezeka, kanisa limekuwa na kanisa litaongezeka. Hebu tumupe Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata yule Mgerasi wakati amekutana na Yesu alikuwa na shida nyingi sana. Maisha yake yalikuwa ni milimani na makaburini. Alikuwa na mateso ya kila namna. Na muda huo wakati mwingine yani watu walikuwa wanaogopa na kupita njia ile. Bwana Yesu asifiwe. Aliacha familia yake akaenda mazingira magumu, lakini Yesu alipopita mahali pale akafunguliwa, akatamani kama wangeongozana na Yesu. Yesu akamwambia, nakuomba hizi habari ulizozipata ukawapelekee wa nyumbani kwako. Tayari alivyorudi alianza kutumika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alianza kutumika. Alianza kutumika. Shida tulionayo kwa miaka ya leo na wakati huu, wengi wakishapona, wakishaokoka, wanakaa makanisani, hawatoki. Hawatoki. Mara nyingi ni kukaa kanisani kuimba. Kuimba sawa ni baraka, jina la Bwana libarikiwe. Lakini anakaa miaka na miaka yupo kanisani, ambapo alistahili kwa muda huo atoke akawalete na wengine. Yaani kusudi la Yesu, ukiokoka ukawalete na wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hapa tulivyookoka na tumekwenda kuwaleta wengine. Hebu tumupe Yesu makofi. Hebu tumupe Yesu makofi katika eneo. Kusudi la Bwana, ukishaokoka si wa kukaa kanisa. Na mtu aliyekaa kanisani miaka mingi mara nyingi ndio wanaoanza kutengeneza maneno maneno. Mimi nimekaa hapa siku nyingi, ninajua, ninafahamu mambo yote. Mimi niko hapa, ninafahamu mambo yote. Kila anapokuja mgeni anasema wewe huwezi ukafanya hivi, ila sisi tunafanya hivi. Kwa hiyo wakati mwingine anaanza na kuwazuia wengine kwa sababu amekaa na alivyokaa hata huduma imekaa, imebaki tu ni ya kukaa kufanyiwa. Lakini ambaye yuko moto anatoka naenda mahali huku, kuna kitu anafanya na kuna kitu anapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu anafanya na kuna kitu anapokea. Kwa maandiko haya, si hapa tu, hata mahali pengine, hata wewe unayetufuatilia katika Mafundisho haya kwa siku ya leo, kama upo nyumbani umekaa tu, unayo kazi ya kutoka. Wengine yamkini hata majirani hawajawashuhudia, wengine hata katika nyumba ile wanayokaa, ile nyumba ya kupanga, hajawahi washuhudia majirani zake, ila wanamuona tu kwamba naenda kanisani, ninarudi. Umetoka wapi? Nimetoka kanisani. Aha. Na wengine wanasema hivi, lakini kwetu kule sijui maeneo mengine wanasema ukatuombee, badala ya kusema twende wote tukafanye hii kazi, ila wanamwagiza tu ukatuombee. Lakini kwa leo kumbe, ukishaokoka una kazi ya kutafuta wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu. Tangu juzi nilikuwa ninasikia wengine wanasema kwamba tulikutana kwenye mkutano mahali fulani na kuna mahali kwingine tunakwenda. Nikajua hawa wanafanya kazi ya Bwana, wanaendelea kuifanya. Hebu tujipongeze kwa hilo. Hebu tujipongeze kwa hilo. Yaani mtu mpaka kufika hapa, hebu tujipongeze kwa hilo. Hebu tumshangilie Mungu. Hebu tumshangilie Mungu. Na kwa kufika kwako kuna mambo ambayo hutakuwa kama ulivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hutakuwa kama ulivyokuwa. Kuna vitu vinaongezeka na unatenda kazi ya Bwana mwenyewe aliyotuagiza. Nizungumzia habari ya kushuhudia. Maeneo mengine watu wamewaachia wachungaji, wamewaachia mitume, wamewaachia manabii, wamewaachia wainjilisti, wamewaachia walimu. Lakini kazi ya kushuhudia kuwaleta watu kwa Yesu ni kwa yoyote aliyeokoka, ni kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tena hasa kabisa ndio wahusika kabisa wale waliokoka kwenda kuleta wengine, ndio wahusika kabisa, kwa sababu mchungaji ni kulea, ni kulisha. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuangalie Yeremia 23. Yeremia 23. Tuangalie kitabu cha Yeremia sura ile ya 23. Naomba mmoja atatusomea mstari ule wa 3 na wa 4. Tuone kwamba kazi hii ya kushuhudia
Nitasoma.
23. Sasa soma mstari ule wa 3 na ule wa 4.
Nasema, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote.
Ni hapo hapo 23
Geukie huku. Simama mbele pale.
mstari wa 3 mpaka ule wa 4.
Nasema, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaletea tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana.
Amina. Tunaangalia maandiko yanasema, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka, nao watazaa na kuongezeka. Kwa hiyo kumbe anayezaa ni muumini mwenzake ndiye anayezaa. Kwa mfano hivi, kondoo ndiye anayezaa kondoo mwenzake. Jina la Bwana libarikiwe. Ng'ombe ndiye anayezaa ng'ombe mwenzake. Aliyefuga zile ng'ombe yeye ni kutunza na kulisha. Hebu tumupe Yesu makofi. Anayezaa kama ni kondoo, ni kondoo mwenyewe ndiye anayezaa. Kwa hiyo kama nilivyozungumza mahali hapa, mtu akishuhudiwa ndiye anayekwenda kuwatafuta wengine na kuwaleta zizini mwa Bwana. Umemshuhudia leo, naye ana kazi ya kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Ana kazi ya kuzaa wengine. Sasa hapa wakati mwingine unaweza ukakuta kuna wengine tangu ameokoka, sielewi uliokoka ni mwaka gani. Jina la Bwana libarikiwe. Je, ni wangapi uliozaa ukawaleta zizini mwa Bwana? Ni wangapi uliozaa ukawaleta zizini mwa Bwana? Waliotawanyika ambao walitakiwa wawepo kwenye zizi hilo, ni wangapi umewatembelea? Jina la Bwana libarikiwe. Ni wangapi umewatembelea waliovunjika moyo, na unajua tulikuwa nao katika zizi moja? Ni wangapi ambao umewatia nguvu walipokuwa wanarudi nyuma? Ni wangapi umewatia nguvu walipokuwa wanarudi nyuma, na unakumbuka tulikuwa nao na wameshatawanyika? Ni wangapi wanateseka wako huko? Sisi tumepata hii neema. Ni wangapi wanateseka wako huko nje ambao wanahitaji msaada wa kwako? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mstari wa 4 maandiko yanasema, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowarisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala kupotea hata mmoja wao, asema Bwana. Hapa ndipo inaingia watumishi wale ambao wanalisimamia kundi. Mungu anasema nitaweka watumishi wao, na wale waliokuja hawataona hofu tena, wala kutetemeka, na wala hatapotea tena mwingine. Hebu tumupe Yesu makofi, tumupe Yesu makofi. Kwa hiyo kumbe sisi tunatoka tunakwenda kutafuta, alafu tutakapowapata tutawaleta zizini mwa Bwana. Na wapo watumishi wa Bwana ambao ndio watakaowarisha, ambao ndio watakaowatunza. Lakini muda huo nao waliowaleta wanatakiwa kuondoka tena kwenda kuleta wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Yesu akasema hivi, E Petro, wanipenda? Kama wanipenda, lisha kondoo zangu. Amina. Petro, wanipenda? Kama wanipenda, chunga kondoo zangu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo yanatusaidia kwa asubuhi ya leo tunapokwenda kushuhudia. Tunamshukuru Mungu, tumepata kitu cha kwamba tunakwenda kufanya na Mungu atatutangulia. Amina. Hebu tumupe Yesu makofi, tusimame. Naomba tusimame, tusimame kwa ajili ya muda huu, maana tunayo kazi ya kwenda kushuhudia. Kwa hiyo haya tumepata kazi ambayo tumeikumbuka, tukafanye sawasawa na Bwana alivyotuagiza. Kwa muda mfupi na kwenda tuombe kwa ajili ya neno hili, na Bwana tutangulie. Kuna